Kwa majina naitwa Ramadhani Idrisa, ni mchezaji wa AMA Sports Center.
AMA Sports Center unaiona ni aina gani kwa upande wako wewe kama mtu kijana mwenye kipaji cha mpira?
Kwanza ni kituo ambacho kinathamini kipaji cha mchezaji. Pili ni kituo ambacho kina fursa nyingi. Kipindi mimi nakuja Hama, nikuja kwa ajili ya mchezo wa Football 11. Baada ya kufika hapa nikakutana na kocha. Kocha akanielezea bana, hapa tuna michezo aina tofauti. Kuna beach soka kama hivi unaniona niko beach soka. Ila ukinileta pia Football 11 nacheza.
Unaonaje uongozi wao mpaka sasa hivi una enjoy kabisa, unafurahi katika hiki ambacho tunakifanya?
Yeah, na enjoy sana.
Enjoy kabisa Ndoto yako ni nini labda kwenye mpira? Tunaona mpira ni fursa, mpira ni kipaji, mpira ni ajira pia. Ndoto yako labda ni nini katika mpande wa mpira unaofanya?
Ndoto yangu ni kufika mbali.
Mbali, ukisema mbali unaweza kumaanisha labda kufika mbali, labda uende Yanga, uende Simba, uende nje, mbali kivipi?
Nje ya nchi.
Kwa nini nyumbani hapana utaki?
Nyumbani pia ikitokea fursa, na kwa sababu naweza nikaanzia nyumbani hapa hapa, mwishowe ikitokea fursa nje ya nchi naenda.
Mama ni mmoja kati ya kiongozi ambaye anasupport sana mpira sana, hata Taifa Stars ndio hivyo, amekuwa akitoa pesa pale wanapopata ushindi, lakini ndio hivyo wamekuwa wakikuangusha, ila ni bahati mbaya, ni moja ya matokeo katika mpira. Wewe labda kama mchezaji ambaye unapenda kufika mbali, una ombi gani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania ambaye anapenda kusupport sana michezo?
Ya, aendelee kutushikilia mikono, aendelee kutusapoti. Mama ni mtu ambaye anasapoti sana vipaji, kwa hiyo asikate tamaa. Ni changamoto, kila kazi na changamoto zake.
Kuna ndugu, kuna marafiki, kuna jamaa huko mtaani wanakutazama sasa hivi, labda una ombi gani kwao? Lakini
Ya, yoyote yule mwenye kipaji chochote aje AMA Sports Center, kwa sababu kuna michezo aina tofauti kama nilivyokutajia awali. Kuna michezo ya mbio na vikwazo, kuna beach soccer, kuna dodgeball, michezo iko mingi. Kwa hiyo vijana wenzangu wasikate tamaa, wasikate tamaa.
Kiongozi wenu AMA Sports Center bwana ni kiongozi wa namna gani?
Ya, ni kiongozi mzuri, utaratibu ameweka utaratibu mzuri kwa sapoti vijana, japo kuna changamoto zinatokea, lakini bado hakati tamaa. Yes.
Neno la mwisho kwa kumaliza kabisa kwa wananchi hapa.
Neno la mwisho, tujitume na vijana wenzangu wanaoniangalia sasa hivi, wanaonitazama kwa sasa hivi, kama una kipaji chako, ndoto yako, tusikate tamaa.
Wasichoke kunifuatilia watu. Nawapenda sana, wasichoke kunifuatilia hivyo.
Tunaona Taifa Stars wanatoka na kifanya, wanamwangusha licha ya kwamba mama anatoa hela nyingi sana, lakini anamwangusha, anaishia katika level ya chini. Huoni kama na wewe utakuwa mmoja wapo wa watu ambao wanamwangusha mama?
Kumwangusha sio kweli, kwa sababu kama mechi ya jana tumeona wamepambana. Wamepambana kila iwezavyo. Sema hivyo ushindi ulikuwa sio kwao. Ndio hivyo, mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoa sare au kufungwa. Wao wamepata kufungwa, tutajipanga mwakani na mwingine anaendelea.
Ya goli lilofungwa Taifa Stars lilofungwa, nadhani kosa la nani? La Taifa Stars, kwa wachezaji, kwa kocha ama kwa nani? Au kwa Mzize?
Goli ni movie ya mpira. Goli huwezi kusema kosa la mtu fulani kwa sababu mpira tunacheza wote. Yaani ukimlalamikia mchezaji mmoja sio kweli. Wote.
Tukiachana na wewe unacheza mpira na unapenda, lakini pia kuna vijana wengine wako mtaani wanapenda kucheza mpira kama wewe. At least wewe angalau umepata nafasi, kuna sehemu unacheza, kipaji chako kinaonekana. Una wito gani labda kwa vijana wengine ambao wako mtaani wanatamani kupata nafasi kama hiyo ambayo unayo wewe sasa hivi?
Waliko mtaani naomba tu wajitume wenyewe, kwa sababu mpira ili ucheze unatakiwa mwenyewe kwanza ujitoe. Usisubiri mtu mpaka aje kushika mkono tuondoke ukacheze mpira, hakuna kitu kama hicho. Wewe mwenyewe unatakiwa ujitoe, upende kitu unachokifanya, upush, inawezekana.
Neno la mwisho basi kwa wananchi ambao wanakutazama, ndugu, marafiki ambao wako mtaani ambao wanakuona sasa hivi kwa hiki ambacho tunakiongea. Neno gani la mwisho kwao?
Neno langu mimi kubwa, nawapenda, wasichoke kunifuatilia.